Mjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya kuhusiana na haya maandamano ya Sabasaba ambayo tunapozungumza sasa hivi yameanza kushuhudiwa maeneo mbalimbali, ikiwa kule jijini Nairobi, kule Mombasa pamoja na kule Kisii. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi, huku maelfu ya wananchi wakiendelea kujitokeza. Wewe mtazamaji wangu, sijui mahali ambapo ulipo sasa hivi kama kuna maandamano ama kuna dalili ya maandamano ya Sabasaba ambayo yameanza kushuhudiwa siku ya leo. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na nakukumbusha tena kulike video na pia uweze kusubscribe ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Mtazamaji, kwanza nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi maeneo tofauti, huku maandamano yakizidi kuwa makubwa na maofisa wa polisi ambao wako na plain cloth, maofisa wa polisi ambao hawajavalia uniform wameanza kuwakamata wananchi pale jijini Nairobi, pale nje ya jengo la Jogoo House ambapo walikuwa wamefika kwenye maandamano ya siku ya leo. Viongozi mbalimbali pia watazamaji wangu kutoka kwenye upande wa ODM akiwemo gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo ameonekana kutoa hotuba yake pale jijini Nairobi CBD, ambapo amekuja kuungana na wananchi kusherekea hii sikukuu ya Sabasaba. Kwa kweli mambo yanazidi kuchemka, maandamano yanazidi kuwa makubwa, lakini kwanza hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya kwenye haya maandamano ya Sabasaba.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi maeneo mbalimbali. Ikiwa sasa hivi ni mwendo wa saa 7, watazamaji wangu, unaona bado maandamano hayajaweza kuchacha, maandamano hayajaweza kuwa makubwa, na yoyote ambaye anadhubutu kuingia kwenye maandamano ama kutaka kuandamana kwenye miji mikuu ikiwemo kule jijini Nairobi pamoja na kule jijini Mombasa, tunaona ya kwamba wameanza kukamatwa. Na wale ambao wanawakamata, watazamaji wangu, hata sio maofisa wa polisi wa kawaida, ni wale ambao wamevalia plain clothes, alafu wako na yale magari ambayo wananchi wamekuwa wakiogopa sana, yale magari ya Subaru. Hayo ndio magari ambayo yanatumika sasa hivi pale jijini Nairobi CBD. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nakutahadharisha kama uko maeneo ya kule jijini Nairobi, ukuwe mwangalifu, usije ukajipata taabani. Najua sio wote ambao wameenda Nairobi kwa ajili ya kuandamana, lakini wewe ukuwe mwangalifu, usije ukajipata taabani, usije ukajipata kwenye hizi fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi, huku maofisa wa polisi wakiendelea kudhibiti na kumkamata yeyote ambaye anaonekana kutaka kujitosa kwenye maandamano. Kwa kweli tunapoelekea mbele, watazamaji wangu, mambo ya maandamano yanaenda yakisaulika hapa nchini Kenya, kwa sababu hata wananchi wakijitokeza, unaona ya kwamba wanapata mahali ambapo wanaenda kuandamana kuna total shutdown, hawawezi wakaruhusiwa, na yeyote ambaye anajaribu kuandamana, ukionekana umebeba bendera, ukionekana tu umebeba bango lolote, wewe unakamatwa, unapelekwa police station. Hiyo ndio serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi. Yale mambo ambayo Baba Raila Amolo Odinga aliyapigania, mambo ambayo Baba Raila Amolo Odinga amekuwa akiyafanya hiyo miaka yote, sasa yanaenda yakiisha. Kwa kweli watazamaji wangu, tutaendelea kutamani kiongozi kama Baba Raila Amolo Odinga. Kweli tutampata tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, kwa sababu kama kuna kipindi ambapo Wakenya watakuwa na wakati mgumu ni kwenye huo uchaguzi wa mwaka wa 2027, na tunahitaji ile United Opposition ambayo inaweza kusimama na wananchi, United Opposition ambayo ikisema kwamba tunapita hii njia, sote tunahakikisha kwamba tunapita hiyo hiyo njia. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na maeneo mengine kama kule Kisumu nimeelezea kwamba hali ni ya utulivu. Wananchi licha na kuwa wao ndio wamekuwa wanaathirika pakubwa kwenye maandamano ambayo yametangulia hapo awali, leo wameamua kutulia, wameamua kusherekea hii siku ya Sabasaba na amani, bila kuingia kwenye maandamano, bila kufunga barabara, bila kuleta fujo ama kuzua hali ya taharuki kule Kisumu County. Tukielekea kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, pia hali ni ya utulivu pale upande wa Murang'a, Kiambu, Nyeri, Embu, Kirinyaga, Nakuru, hali ni ya utulivu kabisa, hakuna maandamano ambayo yanaweza kushuhudiwa. Shughuli za usafiri zinaendelea kama kawaida, wanabiashara wanaendelea kama kawaida, maduka yamefunguliwa. Kwa hivyo inamaanisha huko hakuna mtu yote ambaye ameingia kwenye haya maandamano ya Sabasaba, isipokuwa kule jijini Nairobi ambako lobby groups walikuwa wamesema ya kwamba watu zaidi ya 3,000 watakuwa wanajiunga na haya maandamano, lakini mpaka sasa hivi hata 1,000 hawajaweza kuonekana. Hatujui kama hiyo namba itapatikana at the end of the day na kuendeleza maandamano yao ya Sabasaba kama vile ambavyo walikuwa wamepanga kufanya kama vile ambavyo walikuwa wamepanga kuingia kwenye maandamano kule jijini Nairobi CBD. Kule bonde la Ufa manyumbani mwake William Samoei Ruto, hali iko shwari kabisa. Eldoret, Kericho, Baringo, kule Nandi, hayo ni maeneo ambayo watazamaji wangu mpaka sasa hivi hakujaweza kushuhudiwa hali yoyote ya taharuki ama wananchi kutaka kuingia kwenye maandamano. Pia hali ni ya utulivu upande wa Eastern, kule Makueni, hali iko shwari. Ukielekea upande wa Machakos pia unaona shughuli ni za kawaida, hakuna maandamano yote ambayo yameweza kushuhudiwa sasa hivi. Kule North Eastern pia hali ni hivyo hivyo, na tunatumai ya kwamba watazamaji wangu, hali itakuwa tulivu ama maandamano yatafanyika kwa njia ya amani ambapo wananchi wamejitokeza siku ya leo. Lakini je, wewe mtazamaji wangu unaona kweli kulingana na vile hali imeanza kushuhudiwa sasa hivi, wananchi wanakamatwa cha lazima, haujafanya makosa yote, makosa tu ni kujitokeza kwenye maandamano. Wewe ukijitokeza kwenye maandamano unaona kweli utaweza kufaulu wakati wenzako wanaendelea kukamatwa? Na unaona ni mbinu gani ambayo serikali ya watazamaji wangu inastahili kufanya tunapoelekea mbele ili ihakikisha kwamba hakuna total shutdown, hakuna lockdown kwenye miji mikuu, shughuli ziendelee kama kawaida, kinyume na vile ambavyo vimefanyika siku ya leo? Ni vipi ambavyo wanaweza kudhibiti haya maandamano bila kutatiza shughuli za usafiri na biashara? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na mengi ama habari zaidi ambazo nitakuwa nazidi kukufahamisha kuhusiana na hali ya hofu na wasiwasi ambayo imeanza kutanda sasa hivi kule jijini Nairobi, ambako waandamanaji wanaendelea kukamatwa, maofisa wa polisi, mpaka farasi zimejaa kila mahali, water cannon jijini Nairobi. Sasa hivi watazamaji wangu, wengi ni maofisa wa polisi kuliko hata wale ambao wanataka kuandamana. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.